Na mtazamaji, karibu. Tunaendelea na mjadala muhimu sana ambao unazungumzia mustakabali wa taifa letu la Kenya, kwa sababu ukiangalia wachanganuzi wengi wa masuala ya kisiasa na ustawi wa taifa walisema lile jopo liliweza kutuliza sana ile miemko iliyokuwa ikiwepo, na wakasema kwamba endapo jopo lile kazi yake itafanyiwa kazi baada ya kukamilisha majukumu yao, hali itakuwa nzuri, lakini kuna uwezekano endapo watakuwa hawajaelewana, basi ile miemko labda isite ama izidi kwa kasi zaidi. Tuko hapa kuzungumza kwa faida yako mtazamaji, ili ujue ni yapi ambayo yalizungumziwa na ni yapi ambayo yameanza kuibua utata kiasi. Eric Komolo ambaye ni wakili tuko naye studioni, Immaculate Shamala niko naye studioni, na Peter Litiema ambaye ni mchanganuzi pia vile vile masuala ya siasa na uchumi, tuko hapa studioni. Kabla tumalize, tuzungumzie hili swala la gharama ya maisha, maana tumeweza kupata maoni na wamesema kwamba si swala ambalo linaweza kumalizwa leo. Tukasema kwamba ati ya leo basi gharama maisha imepungua, tuanze kuzungumza mambo mengine. Ni swala ambalo litakuwa linachukua muda. Na watu kule wanasema kwamba lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Kama mtaalamu wa masuala ya uchumi, kuna kipi ambacho kinaweza fanyika kuona kwamba taifa, walio katika serikali, walio katika upinzani watasema kwamba kwa sasa hivi kama taifa ipo nafuu na nafuu inaonekana?
Okay, jambo la kwanza hebu tuangalie trend imekuwaje tangu enzi za jadi. Jambo la kwanza ni kwamba dola imekuwa ikipanda, na ni vizuri tukubaliane kwamba dola ni mojawapo ya currencies ambazo zinatumika kuweza kujua ikiwa uchumi wa mataifa mengi, si Kenya peke yake, ikiwa mataifa mengi yana ustawi. So jambo la ambalo tunaweza jiuliza ni kuna wakati ambao pengine yale matakwa ambayo yanaitishwa, tunataka unga ishuke kutoka 200 mpaka shilingi 90, imewahi fanyika tangu pengine wakati Kenya ilipata pengine uhuru? No. So hiyo ni jambo ambalo halijawahi fanyika, na bei ya bidhaa imekuwa ikipanda. So kuna njia mingi ambayo tunaweza fanya, na ukiangalia pengine during the last regime tulikuwa na maneno ya subsidy, na subsidy ilielekezwa upande moja, upande wa mafuta, na hiyo ni end product. Iliweza saidia? Hapana. By the time tunaenda kwa uchaguzi, tayari bei ya gharama ya maisha ilikuwa imefanya nini? Imepanda. So hiyo haiwezi kuwa suluhisho. Na upande mwingine tuweze kuangalia the best way itakuwa ni vipi. Ukiwa unapeana subsidy kwa upande wa end product, then inamaanisha kwamba wale wengine ambao walitangulia kuhusika katika pengine production, hakuna pale wamefaidika. Yule ambaye anafaidika ni muuzaji. Lakini serikali imeweza kuangalia, wacha tuanze kwa upande wa kilimo na tuweze kuhakikisha kwamba pengine kama ni bei ya mbolea inafanya nini, inashuka. Hapo tayari imepeana motivation kwa mkulima na wengine ambao walisema kwamba pengine maisha imekuwa ngumu, hatuwezi. But kuna vitu mingi ambazo serikali inaweza angalia kwamba pengine iseme wacha waondoe taxes kama kwa pengine other production, maybe equipment kama ni tractors, kama ni farm machinery.
Naam.
Yeah. So nadhani
Naam, kuna kitu Peter nitakuweza kuzungumzia kwa sababu swala la kwamba la kupunguzwa kwa gharama ya maisha, kabla nimlete Immaculate aweze kuchangia, limekuja kwa sababu kwa matamshi, kwa maandishi, kwa ahadi, wakati wa kampeni Daktari William Samoei Ruto aliwadhihirishia Wakenya kwamba suluhisho la changamoto hii naijua, na mimi nikiingia tu ofisini mtaona matunda ya papo kwa papo. Na Wakenya wakawa na matumaini makubwa, kwa sababu ukiangalia katika takwimu za wagombea urais, kama kuna mgombea urais ambaye watu walikuwa na matarajio makubwa zaidi nchi ya Kenya, William Samoei Ruto ni mmoja wapo watu walikuwa na matarajio. Je, uone labda pengine kikwazo hicho cha kwamba hayaleti ya papo kwa papo wanayatafuta ndio yamechangia hii hofu iliyopo kwamba
Yeah, ni kweli pengine naweza sema kwamba ahadi ambazo zilipeanwa wakati wa kampeni na pande zote mbili zinachangia, lakini vizuri tuweze kukaa chini kama Wakenya pia tuangalie upande huu alipeana nini, upande huu mwingine alipeana nini, and how realistic are the promises. Kuna swala la nyumba, pande zote zilipeana options. Yeah? Na hata kuna wakati ambapo wale ambao wako kwa upinzani Hapo nyuma walikuwa wamesema, wameongelea about 1.5% deduction, yeah, to around 2% thereabout. So the thing is, lazima deduction itafanya nini? Itakuwa. Saizi wakisema iondolewe, then inamaanisha pia hao hawako wanajiamini yao wenyewe. So kuna ahadi mingi ambazo ndio walipeana, lakini kuna the reality of life. Ni sawa na ukiwa umeanza, ukiwa pengine una mchumba, pengine bado hamjaoana, utampatia promises mingi. Lakini wakati unakuja kwa ndoa, hapo ndio una realize kwamba pengine maneno haiendi vile nilikuwa natarajia. Kuna failures 1, 2, and it's a learning point. So I think hapo ndio pahali ambapo tuko saizi, na
Naam, na ukiwa ni mchumba na hali imekuwa vile, kiungwana na ubinadamu ni kwamba umwambie yule mke wako kwamba zile ahadi nilizokupa zimenishinda kutimiza. Lakini hapo atafurahi. Lakini kama utaona kwamba kuna changamoto na umwambie, atajua kwamba wewe mtu ambaye
nadhani suluhisho haitakuwa kusema kwamba imekushinda. Kama mwanaume hautasema kwamba imekushinda, utatafuta alternative, na itabidi kuna wakati utasema yenyewe kweli maisha imekuwa magumu. Tumeona Rigathi Gachagua kuna wakati alisema kweli hapa imekuwa ngumu, tunaomba ikiwa kuna yeyote anaweza jitokeza ni sawa.
aweza kusaidia. Naam, hatuwezi zungumza ama tusingekuwa tunazungumza swala hili kama sio uchaguzi. Na ukiangalia labda pengine tunabadilisha tu majina, lakini hali imeonekana kwa miaka mingi tu baada ya uchaguzi kufanyika. Nini ambacho kitafanyika katika masuala ya uchaguzi kuanzia namna ambavyo tume yetu ya uchaguzi inavyobuniwa, namna ambavyo inaendesha shughuli zake, mpaka namna ambavyo siku ya uchaguzi na matokeo ambayo hayatatufikisha sisi kuweza kuona jopo la watu wengine baada ya miaka mitano mingine na kuzungumzia hili. Tumekuwa tukizungumza kila siku kwamba lazima tutathmini mambo ya uchaguzi yalipokuwa na tufanye mabadiliko ya haraka ili tusipatane na kitu kama hichi siku za usoni. Lakini mara kwa mara kinajirudia. Wapi watu wakosea bila kuchukua misimamo ya kwamba ni upinzani ama ni serikali? Tuizungumzie tu mfumo mzima wa uchaguzi. Nini kifanyike, Immaculate?
Asante Rashid, naomba tu maana nilikuwa hapa siku moja na nikaongea kuhusu the plan, wakumbuka, na ni vyema tu tuongeze kidogo kwamba subra ni muhimu kwa Wakenya.
Naam.
Kwa kweli kuna mambo ambayo rais alitaja alipokuwa anawania kiti cha urais na haijatekelezwa. Jamani, tusiwe watu wepesi kama Wakenya, kawaida yetu sisi ni watu wa subra. Bado mambo yanaendelea. Hauwezi weza kuzaa mtoto kwa sasa na atambae na atembee. Waona, ni muda ambao upo na ni kawaida. So nilitaka kusisitiza,
Immaculate, wajua ukiwa na mtoto Immaculate kama mama, alafu uone hajaota meno, usiwe na wasiwasi.
yeah. Hawezi kuwa na wasiwasi siku hizi, manake siku hizi mambo ni tofauti.
Lakini utakuwa na ule wasiwasi kwamba
Hali ya hewa imechangia, watoto kidogo tunawazaa lakini hawako vizuri sana. Unkuta wanaweza kosa kuongea, wanaweza kosa kutembea, lakini kama mama
acha nikurekebishie kipaza sauti na kutayarishia kipaza sauti kama kidogo kina ndio uweze kueleza kinagaubaga. Nitarudi kwake Immaculate, naona kwamba nataka turekebishe kidogo sauti yake, lakini tuje kwako. Anapozungumza Immaculate anasema kwamba ni sawa, tumeambiwa, lakini tuweni na subra, mazuri yatakuja. Nalikuwa nalizungumza hilo nikiliunganisha na masuala ya uchaguzi. Nini tumekosea katika mfumo wetu wa uchaguzi ambao haijalishi ni Rashidi atakuwa rais, haijalishi ni Peter atakuwa rais, lazima tutajikuta katika vuta ni kuvute. Turekebishe wapi ndio kesho tupunguze hali ambayo tumeona ikijitokeza kila baada ya miaka mitano?
Rashid Nadko amesema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinafaa kushughulikiwa kwa mambo ya uchaguzi. Ya kwanza ni reconstitution ya IEBC. Unajua hakuna commissioners saizi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo process wameifungua tena ili tupate makomishona wapya ambao pengine wanaweza fanya uchaguzi ambao watu wengi wanaamini. Kulingana na mimi sidhani kama shida ya IEBC na ya personnel ya commissioners. Nadhani ni shida ya general lack of trust na uchaguzi in Kenya na politics. Na nadhani pia wanasiasa mara nyingi wanaleta fitina kwa IEBC. I don't think problem is the commissioners. Shida obviously ni vile siasa inafanyika hapa Kenya. Kwa hivyo nimesema mara mingi kwamba mambo ya uchaguzi Kenya yatatatuliwa tukifanya mambo ya teknolojia, to integrate
Kwa kama shida sio makamishna, mfumo wa kuchagua makamishna, shida sio tume ya uchaguzi, shida ni nini?
process.
Ile process ambayo uchaguzi inafanyika na vile wanatangaza, na hiyo utatatua hata kama wewe wakiweka commissioner bado baada ya uchaguzi ya 2027 watasema uondolewe. Kwa hivyo itakuwa muhimu kwamba tu integrate technology, hii mambo ya uchaguzi yote iwe very very clear. Ukiwa unafanya unataka kufanya audit, unaweza account for every vote. Technology. Nchi nyingi wamefanya hivyo, hakuna shida. Tuko tu voters 21 million. Hiyo uchaguzi
Kwa kama unaweza piga kura mahali pote ulipo
unaweza piga mahali pote uliko, but importantly inafaa kuwa kwamba at the end of the day, hiyo siku ya uchaguzi tumejua matokeo siku hiyo hiyo.
siku hiyo hiyo ambayo
Alafu NADCO pia wamesema kwamba ile process ya petition ya president, ile timeline, no, ile timeline ya 14 days iongezwe iwe 21.
tunaharakishwe. Tunasema kwamba isiharakishwe, kwamba muda uwe mrefu kiasi.
ICR, yes. Ili kama mtu ako na shida na matokeo awe na time ya kugather evidence na koti pia iwe na time ya kuanalyze. 14 days kweli ni muda mfupi. Hiyo nadhani ni kitu mzuri. Pia wamesema kwamba ile ofisi ya Registrar of Political Parties wamesema tuweke ile inaitwa Commission ya Political Parties. Sijui hiyo commission itafanya nini, lakini tumekuwa tukiongea juu ya mambo ya gharama ya maisha hapa. Sidhani kama Kenya iko na nafasi ya kuongeza many offices.
Makamishna katika ofisi ya msajili wa vyama vya.
Ukiweka commission unajua hiyo sasa ni kitu kubwa. Sijui hiyo commission inaenda kufanya nini ambayo Registrar of Political Parties afanyi saizi, but anything yenye inasaidia political parties wawe stable, mimi naunga mkono. Pia wamesema serikali isiingiane na vyama vya upinzani, ile ya kununua wabunge, vitu kama hivyo. Hiyo ni part of political party discipline. Kwa sababu tayari tuna fund political parties, tayari wabunge wa upinzani na wa serikali wanapata mshahara ambao ni sawa. Sijui ni kwa nini mtu kama amechaguliwa kwa chama A anaamua baada ya muda mfupi kwenda chama B. Inawezekana kwamba pengine political parties pia hawafanyi management vizuri, hawajui kuongea na watu wao, ambao inafanya kwamba unaamua kwamba hutakikani huko.
Naam.
Sasa ni muhimu afadhali uingie serikali ama vice versa. But political party discipline wameongea vizuri na hiyo naunga mkono.
Na bila shaka nafikiri unasema unachozungumza wakili ni kwamba vyama vya kisiasa viwe vina katiba nzuri tu ya vyama vyao ambao unajua kwamba kama wewe ni mwanachama labda pengine ili kuhama chama hiki kuna chama chingine kuna utaratibu fulani ufanyike. Anasema lakini kusema tu kwamba ni ngumu mtu kutoka hapa kwenda kule, kimtazamo wa wakili anasema lijakaa sawa, lakini anasema process nzima ile kuwa na uwazi na wepesi wa kupata matokeo. Unapiga kura leo jioni, tushajua ni nani ambaye ameweza kupata kura nyingi kwa wadhifa huu. Kimtazamo wake anasema linafaa liweze kufanyiwa kazi. Crispin Otieno yuko katika maeneo tayari kuzungumza na Wakenya. Crispin, nikupe fursa, Wakenya wanasemaje kuhusiana na ripoti ya uwiano ambayo hapa studioni inajadiliwa?
Naam Rashid, ulivyosema tayari nimefika katikati mwa mji wa Kisii kutangamana na Wakenya hususan wakazi wa kaunti hii ya Kisii kuzungumzia ile kamati ya maridhiano ya kitaifa, na hapa unavyotizama wako hapa kwa wengi zaidi. Nitaanza na huyu bwana hapa atuelezee tu kuhusiana na ile kamati. Utatoa kofia alafu tuelezee tu, je, umeridhishwa na utendakazi wa hiyo kamati mpaka sasa? Wametoa ripoti ambayo ilitolewa tarehe 25 mwezi Novemba, japo kumekuwa na hali ya tashwishi baina ya pande zote mbili. Hebu tuambie hali ikoje mpaka sasa, wewe kama mwananchi wa kawaida?
Asante sana ndugu Crispin, mi naitwa ndugu Ochora, ni mkaaji wa Kisii. Asante kwa nafasi ili pia niweze kuzungumzia ripoti iliyotolewa NADCO ama hiyo National Dialogue Committee, na ni ripoti ilikuwa kuhusiana na maridhiano, kuleta maridhiano baina ya pande zote mbili zilizohusika katika uchaguzi wa mwaka 2022. Baadaye kukawa na vuta ni kuvute baina ya pande hizi zote, ambapo kulikuwa na maandamano ya hapa na pale, watu waliweza kuaga dunia. Sana sana kimsingi ilikuwa ni kwa sababu ya kupanda kwa maisha na gharama ya maisha, ambapo pia tuliweza kuona hata jina likaja wakasema kuhusiana na sufuria movement. Kwa hivyo wakati rais na Right Honorable Prime Minister Raila Odinga walipoteua kamati ile ili kuweza kuzungumzia masuala hayo, Wakenya waliweza kuridhika sana, hata roho zao zikatulia kwamba kuna mengi ambayo yangetoka haswa ya kuweza Kuleta maridhiano baina ya pande zote, haswa kwa Wakenya ambao ndio walikuwa walengwa. Lakini tunashangazwa sana kwamba pamoja na kwamba kuna mazuri matatu ambayo yametoka katika kamati ile, lakini yale matarajio kabisa fika ya wananchi wa Kenya hayakuweza kujitokeza bayana. Kwa mfano, kwa upande wa ile mambo ya gharama ya maisha ama kupanda kwa maisha, Wakenya hawajaona kama NADCO imeshughulikia swala hilo kabisa. Tulisikia kwamba kulikuwa na vuta ni kuvute baina ya upande wa upinzani na upande wa serikali na kuhusiana na suala hilo, kwa sababu tunasoma na tunaambiwa kwamba upande wa Azimio wao walitaka tukue na suala la gharama ya maisha lipewe kipaumbele ili gharama ya maisha iweze kurudi chini, haswa upande wa gharama ya mafuta kwamba ile 18% iweze kurudishwa mpaka 8%. Aidha wazungumzie suala la ushuru wa wafanyikazi haswa hapa ujenzi wa nyumba ama affordable housing. Ni kinaya kwamba tunaelezwa juu ya affordable housing na tunaona serikali ikiendelea kubomoa majumba ya watu tayari ambao walikuwa wamejijengea affordable housing. Kwa hivyo sasa tunauliza serikali, ni kujenga wananchi ama ni kuwabomoa?
Asante. Wacha tupate kauli ya wengine pia waweze kutuelezea tu
Asante.
Sawa sawa sawa.
maoni yao ni yako. Tuambie unaitwa nani, alafu maoni yako kuhusu ile ripoti ya maridhiano.
Kama kijana.
Kwa majina naitwa Pius Opanga, mkaaji wa Kisii. Mimi kama kijana nimeweza kupata kuona hii report na kwa ukweli sijaona kama hii report inatusaidia kabisa sisi kama vijana. Kwa maana ukiangalia yale mapendekezo ambayo yako kwenye hiyo report, unapata kwamba ina major sana kwa the government. For example, ile ya kureduce government expenditure by 50% kwa kureduce zile allowances ambazo key stakeholders wa serikali watachukua. Sijaona kitu ambacho kinaongelea vijana ambacho kitatusaidia. Sasa mimi naona ya kwamba hii muda yote imekuwa into a waste. Even though kuna yale mazuri, lakini yale mazuri ambayo yanaweza saidia mwananchi wa kawaida hayaonekani kwa ubayana kabisa.
Shukran sana. Wacha tupate maoni yako.
Kwa kusema kweli mimi ni mzaliwa wa Nyamira na ni injinia, ni mkaaji wa hii eneo bunge la Nyaribari Chache katika kaunti ya Kisii. Maoni yangu nilikuwa nasema namna hii. Hawa ile kamati yenye iliteuliwa ikaenda pale Bomas ikafanya kazi miezi 3. Kwa kusema ukweli, mwananchi wa kawaida hakupata faida yoyote kulingana na ile kamati. Maanake uchumi mahali imefikia imesorota. Mwananchi wa kawaida analala njaa, mwananchi wa kawaida anahitaji, na hayo hawakuyazungumzia. Yale ambao walizungumzia ni yao binafsi ya kujifaidisha wao wenyewe na kuweka mahela kwa mfuko. So kwa hiyo miezi 3 yenye walikaa pale Bomas of Kenya, hakuna chochote walichokifanya kizuri cha kupendeza mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo hiyo kamati mimi siungi mkono na ikatalia mbali ya kwamba mwananchi wa kawaida anahitaji kusaidiwa kama yeye mwananchi wa kawaida, kama mwananchi wa chini asaidiwe, ndio kisasi cha kesho kitapatikana.
Asante sana. Vile vile kuna ile pendekezo kwamba watakuwa wakipunguza safari za wale ambao wanafanya kazi serikalini kwa 50%. Hebu tuambie hisia zako.
Hicho ni kinaya kabisa, kwa sababu kama hii safari yenye rais alienda Dubai juzi, tuliona ni kama alienda na serikali nzima, na ilikuwa ni kwamba wapunguze 50% ya bajeti ya kutravel. So naona hiyo yote ni kinaya, serikali haitusaidii chochote, kazi ni kuumia tu, tunaumia kama wananchi wa Kenya.
Asante sana. Ma'am, hebu tupe maoni yako kuhusiana na kamati ya maridhiano.
Mimi kwa majina ni Karen Francis. Mimi ni mkaaji hapa Kisii. Nilikuwa naonelea hivi, akiwapunguza hii bajeti juu tumeumia. Kama saa hii nimetoka Kiogoro na mguu nimekuja hapa. Oh, sorry. Saa hii nimetama kutoka Kiogoro mpaka hapa. Ni mahali tunapandia mia. Sasa kamia sina, na mimi watoto wanahitaji ninunue kila kitu kwa nyumba. Ni maoni yangu, William Ruto alituambia mama mboga, bodaboda, watu wanaendesha pikipiki watawarekesea maisha, lakini maisha imekuwa bottom up.
Asante.
Mi nasema mi naitwa Sakaria Suto kutoka Kisii, kwetu ni huko Kiamokama.
Maoni yako kuhusu ile kamati ya dialogue.
Hiyo kamati mi ni mwana potapota. Wacha tungusie bei ya mafuta ndio tuendelee maisha mazuri.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Fred Ongaga. Mimi nasema ya kwamba kitu ya muhimu zaidi serikali itasaidia Wakenya ni kurudisha maisha chini, na ile kamati sioni kama imesaidia Mkenya chochote chochote.
Kwa sababu hakuna haja muende mtumie pesa mingi kukaa chini na isaidie Wakenya. Wasiangalie mahitaji yao, waangalie mahitaji ya Wakenya. Hiyo ndio tunataka, maisha irudi chini, Mkenya aendelee mbele. Amen.
Asante ndugu. Kwa majina mimi naitwa Wilson Abuga, ni mkazi wa Kisii. Jambo la kwanza kulingana na ripoti yenye imetolewa, kwanza wameshughulikia vyeo ya wale wakuu serikalini, ofisi ya Prime Minister, ofisi ya the leader of opposition, wameshughulikia vyeo zao. Wananchi wangezingatia maslahi. The economy imekuwa mbaya, bidhaa ile ya muhimu bei ni juu sana. Kwa hivyo mimi kulingana na hiyo ripoti haijashughulikia mwananchi wa kawaida. Asanteni sana. Yeah.
Mi kwa majina naitwa Mesha Kiyoge ambao niliochaguliwa katika maketi yetu kama kiongozi. Mimi ni kiongozi katika maketi yetu hapa Marikiti Town in Kisii Town. Katika serikali yetu ya Kenya ambayo inayoendelea sasa hivi, kwa sababu hiyo ndio iko katika ofisi na lazima tuiunge mkono. Lakini katika ile shida ambayo imekumba wananchi wetu wa Kenya, ukiangalia maslahi ya barabara mingi zimeharibika sana. Tunapoambiwa tujengewe manyumba, ndio hizo, kuna wenye ambao wanaofanya kazi katika ofisi za serikali au ndio wataenda kusaidika katika hizo manyumba, lakini mwananchi ordinary huyu wa kawaida ambao anaotegemea barabarani, anaotegemea mafuta, ukiangalia bidhaa katika mafuta ya mboga, mafuta ya gari zimeenda juu. Tunaomba serikali yetu ya Kenya jaribu kurahisishia mwananchi wa kawaida maisha. Unapoangalia wakati tulikuwa na rais ambao anaoitwa Mwai Kibaki, aliomba deni kutoka nje ya nje, tukakuja Uhuru pia akakapesa pesa kutoka nje, na pia we umeingia pia pesa umekapesa. Lakini unapoangalia katika shida ambayo mwananchi ambayo imekumba mwananchi, shida imekumba mwananchi wote kwa ujumla, mpaka ule maskini wa chini hawezi hata enda kulipa school fees. Kwa hivyo wananchi sasa hivi wanasumbuka, wanalia, na tunaomba serikali angalia mwananchi wa chini, mwananchi wa chini ndiye ameteseka. Asanteni sana.
Rashid, kwa sababu ya muda, ndivyo hali ilivyo hapo, wananchi wakitoa hisia zao mseto kuhusiana na ile ripoti ya kamati ya maridhiano nchini, wakisema kwamba wengi hapa waliozungumza wanahisi kwamba hawakuzingatia masuala yanayokumba mwananchi wa kawaida. Ndio maana wanataka tu serikali iweze kuzingatia haswa jinsi maisha yanazidi kuwa ngumu kila kuchao kwa mwananchi wa kawaida, ili wao pia waweze jinsi ya kujimudu kimaisha na jinsi ya kupata riziki yao ya kila siku. La sivyo tutakuwa tunaachia hapo, tunarudi kwenye tena studioni. Rashid.
Na unajua kitu ambacho nakipenda katika Sema na Citizen ni kwamba watu wanazungumza kilicho ndani ya nafsi zao na huwa hawana haja ya kufurahisha ama kunyima kuzungumza ukweli. Na Immaculate anasema kwamba huo muda watu wamekaa hapo, wamekaa waone la mwanya lolote ambalo limeweza kuzungumziwa kwa hivi sasa, wakisema tu wanataka maisha yawe rahisi kwao. Nafikiri kile kile cha gharama ya maisha. Lakini tukasema kwamba mbona tumefika hapa? Tumefika hapa kwa sababu yote haya ni matokeo ya mambo yalivyokuwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika. Na ni historia ambayo inajirudia kila baada ya miaka 5. Isingekuwa vyema historia hii ijirudie, labda ijirudie kwa sababu ya sababu ambazo haziwezi kuepukika. Tutafanyaje, Immaculate Chama?
Asante. Na ni kweli, wacha tuwape nafasi wananchi watoe hisia zao kuhusu hii ripoti, na nafurahia kwamba Wakenya hawananga aibu wala soni ya kusema ukweli wao, na hiyo tunasema ni vyema, maana demokrasia inakubali kwamba kila mtu alete mambo yake. Lakini umeuliza swali nzuri Rashid, kwa sababu miaka nenda miaka rudi, tangu jadi na jaoli imekuanga tu mambo na uchaguzi. Mimi natamani kusema hivi, sisi ambao tunashindana na ile sheria ya kushindana, kuna mshindi na kuna yule ambaye atashindwa. Tukubaliane kwanza hapo, utashindwa ama utashinda unapoenda kwa kinyang'anyiro chochote, iwe ni kinyang'anyiro cha uchaguzi, cha ndondi, cha soka, lazima tutapata mshindi na ule ambaye atashindwa. Lakini sasa kuna kitu ambaye inaitwa, na nazidingi kusema hapa na kila mahali, nidhamu ya kidemokrasia na uongozi. Unaposhindwa, je, unakubali ama hapana? Na kushindwa haimaanishi ndo mwisho wa mawazo ama mwisho wa dunia. Ni kwamba labda haukustahili ama haukuwezesha wananchi wa kuona uwezesho wako katika uongozi.
Manake hata tufanye yenye watu wanasema ile kamati imesema, angalieni vyama vya kisiasa, oh, angalieni tume ya uchaguzi, oh, sijui rais asije kuwa yeye ndo anamtaja ama anamchukua yule chairman wa uchaguzi. Hayo yote mtu anaweza ifanya ama serikali inaweza fanya, lakini kama hauna nidhamu ya kidemokrasia kusema kuna mshindi na ule ambaye anashindwa, itakuwa ikijirudia. Ni wakati ambao sasa Wakenya wanatakwana waanze kuambia viongozi wao, kwa sababu pia Wakenya katiba imewapea nafasi kwamba wanaweza kukata kauli wanapoenda kupiga kura, waambie pia viongozi wao kwamba hey, tukubaliane na matokeo. Pili, mimi kwa maoni yangu ningesema ni vyema kabla tuende uchaguzi watu waweke sahihi chini, na nyinyi wanasheria labda mnaweza tusaidia, waweke sahihi chini kwamba uchaguzi unapokwisha na wananchi wamezungumza, hivyo ndio inakuwa, kwa sababu itakuwa sasa ni kama kawaida tu, mchezo wa kawaida.
Na zipo nchi ambazo tunazungumzia, zipo nchi ambazo matokeo yakishakuwa yametangazwa tu na tume husika ya uchaguzi, wewe una sababu ya kupinga, unasubiri chaguo, lakini wanakuambia kwamba unanyimwa uhuru kule, wanakuambia mataifa hayo hayana demokrasia.
Naam. Naam. Kabisa. Wengine haunyimi uhuru kwa sababu wananchi wamezungumza. Alafu angalia historia yetu. Si kwa ubaya Rashid, lakini angalia historia yetu. Ni mwaka wa 2002 peke yake nafikiri ndo hatukukuwa na ile swala la kusema uchaguzi haukuwa uhuru na haki, kwa sababu labda kuna mtu ambaye labda hakuwa katika hiyo kinyang'anyiro. Lakini baada ya hapo inakuanga tangu tu miaka nenda miaka rudi. Naomba sana kwamba imefika mahali pia Wakenya warudi waanze kuzungumza na viongozi wao, na pia hiyo tume ya uchaguzi na vyama vingine viwe na mikakati ya kusema unapomaliza uchaguzi umeshindwa, basi ndio hivyo.
Na bila shaka nitakuja kuuliza swali, maana kuna swali moja ni kwamba ukiangalia walio serikalini sasa, kuna wakati mmoja walikuwa katika sehemu ambao walilazimika kupinga matokeo ya uchaguzi.
Naam.
Na wale ambao katika upinzani sasa pia kuna wakati walikuwa mahali wengine wakapinga na wengine wakasema kubalini, hayo ndio matokeo yaliyo sahihi. Kwa kila mtu hicho kisu kimemkata kwa wakati fulani ama wakati mmoja.
Naam.
Tufanyeje ndio ambao watakuja kukutana na uchaguzi baadaye wasije wakabadilisha wimbo wakaimba wimbo tofauti? Mtazamaji, nitarudi maana nataka Peter Litia mazungumze mengi katika masuala haya ya tume ya uchaguzi, kwa sababu kila aliye hapa nchini kwa hivi sasa upo wakati kwa kuwa amevaa kofia tofauti. Kuna yule ambaye anapinga, kuna wakati anasema nyi kubalini tumewashinda, na kuna yule ambaye sasa hivi anasema ameshinda, kuna wakati anasema nyi mmeshinda, kwamba ni jambo ambalo limekuwa lajirudia. Tufanye kitu gani ili kesho hali isiwe kama ilivyo sasa? Tarudi baada ya muda usio mrefu.